Uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Breakdown TV. Karibu mwanasoka ili tuweze kujuzana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni time yako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Moja kwa moja ni kuhusiana na taarifa nguri ambazo zinazoendelea kupamba kasi, na hapa ndiyo mahara pake. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inamhusisha kocha Fadlu Davids hasa mara baada ya kuweza kuachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba Sports Club tayari imekwisha pata kocha mpya. Ni kocha gani huyo? Tutakwenda kumsikia hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Breakdown TV. Lakini kama wewe ni time yako ya kwanza kutazama Breakdown TV, ni time yako ya kuweza kugusa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Tukianza na kurejea kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweza kutoka kule kukabiliana na timu ngumu kweli kweli kutokea Botswana, na hivyo Simba Sports Club tayari imekwisha rejea hapa nyumbani Tanzania alfajiri ya leo, ambapo tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club imekuja kwa kishindo, hasa mara baada ya kuweza kupata goli moja kule ugenini, na hivyo mechi ya nyumbani wanatazamia kucheza vizuri zaidi ili kuhakikisha nafasi ya kuendelea hatua inayofuata. Na moja kwa moja twende tukatazame kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweza kuachana na kocha wake Fadlu Davids. Na hivyo tumeweza kuona kwamba ni moja kati ya taarifa kubwa kweli kweli ambayo sofa imekuwa ikizungumzwa na wadau mbalimbali wa soka, lakini pia tumeweza kuwasikia wachambuzi mbalimbali wakiwa wanazungumzia kuhusiana na kuondoka kwa kocha Fadlu Davids, hasa mara baada ya kuweza kupata dili kwenda kuinoa klabu nyingine nje ya Tanzania. Simba Sports Club tayari wameingia sokoni kuhakikisha wanapata mbadala wa kocha Fadlu Davids, ambapo kwa hivi sasa yapo mezani majina matano, lakini jina moja tu la kocha ndiyo limeweza kuwakosha mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni kocha gani huyo ambaye so far Simba wanahitaji kumsainisha kuifundisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Awali kulikuwa na uvumi wa kuwepo na jina la kocha Nasreddine Nabi ambaye alishawahi kuinoa klabu ya soka ya Young African hapa nyumbani Tanzania, lakini Simba Sports Club walipiga chini jina la kocha huyo, lakini so far yupo kocha ambaye anaonekana ana profile kubwa, moja kati ya kocha mwenye uwezo mkubwa kweli kweli, moja kati ya kocha ambaye mwenye uwezo na alishawahi kufundisha timu kadhaa hapa Afrika. Hapa tunamzungumzia